Habari. Tuseme awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutupa pumzi na nguvu ya kuweza kufika hapa sehemu ya hii tukio. Tumewaita hapa, tuna mambo matatu ya kuzungumza, hasa malalamiko yetu makubwa tunayapeleka kwa bodi ya ligi TFF na chama cha marefali, hasa kwa sintofahamu ya mambo mengi tunayofanyiwa Simba Sports Club. Nianze tu la kwanza kwamba mmeona mechi tuliyocheza Zanzibar na mtani wetu Young Africans. Dakika ya 70 tumepata goli, Selemani Mwalimu anafunga goli la wazi kabisa, halina ubishi. Lakini muamuzi linesman namba 1 analikataa lile goli kwa makusudi, kwa sababu zake binafsi. Sawa? Na sisi tulilalamika, tulilalamikia bodi ya ligi, tulilalamikia TFF na chama cha marefali. Kayoko hatumtaki ashirikishwe kwenye mchezo ule. Lakini Kayoko akashirikishwa. Sasa tumeona kabisa, na kwa sababu Kayoko ameshatuumiza mechi nyingi za Yanga, anafungiwa, anarudi kutuumiza. Tulijua kabisa tutaumizwa. Sasa tumeona hii imezidi. Wana Simba tumekuwa kimya mno muda mrefu, na ndio maana haki yetu inapotea. Sawa, Yanga wanafanya wanavyotaka wao. Na sasa unakuta hao waliobebwa wanatoka sasa ili kwa kujinadi kuonyesha kama wao sasa ndio wamekuwa TFF, wao ndio wamekuwa bodi ya ligi, Yanga imekuwa chama cha marefali. Wanajifanya wanaleta propaganda za kulaumu kwamba na adhabu aliyopewa Selemani Mwalimu ni ndogo. Sawa, hii yote ni kutaka tu kuwachanganya watu. Lakini wao wenyewe wana mchezaji Baka ana makosa mawili ya mechi mbili. Mechi moja kapiga ngumi huko Namungo. Kampiga kabisa ngumi mtu. Kila mtu ameona. Mechi nyingine amepiga kiwiko ile ucheza Dodoma, apiga kiwiko. Wameona kabisa. Lakini adhabu inakuja inatoka kwa Selemani Mwalimu kwa sababu anatoka Simba. Yule hajafungiwa mpaka leo. Diarra tuliona hapa alimpiga kiwiko kabisa mchezaji Mtibwa, mpaka leo hajafungiwa. Kwa sababu tusikilizwi. Analosema Yanga ndio linakubalika. Yanga ndio imekuwa chama cha mpira sasa. Sawa, Yanga ndio imekuwa chama cha mpira. Sasa uliona wapi hicho kitu? Leo unakuta ALIKAMWE anasubutu kabisa kuikashifu bodi ya ligi. Na hakuna hatua yoyote anayochukuliwa. Kwa sababu tayari magoli ya watu sahihi yakubaliwe, penalti za watu sahihi zikubaliwe, na wala asipewe mtu penalti ya uongo. Mechi na Namungo Yanga amepewa penalti, sio penalti. Namungo penalti ya wazi ananyimwa. Kwamba sasa hivi lazima Yanga ashinde. Lazima Yanga ashinde. Sasa hii itakuwa ligi? Tunataka kuipandisha ligi yetu kwenda juu au tunataka kuiporomosha ligi yetu? Kwa hiyo tunakiomba chama husika, TFF, bodi ya ligi na chama cha marefali wawe makini ili ligi yetu iweze kuwa bora zaidi. Na sisi wana Simba tunasema kuanzia sasa hatutakuwa wakimya tena. Hasa lolote atakayofanya mtu kwa kesha chukua hela Yanga, sisi tutadili naye. Kama hatukudili naye kiwanjani, tutadili naye mtaani. Sisi tunaye huku sisi. Wasituletee kabisa habari kutuzoea. Maana sasa wameshatuzoea. Wameshatuzoea. Marefali na malinesmen wanafanya tu kwamba Simba sasa ndio iwe wakwenda kuionea isichukue ubingwa. Tunataka achukue mtu ubingwa kwa nguvu zake, achukue mtu ubingwa kwa sajili zake bora. Sio mtu anachukua ubingwa kwa kubebwa. Mnaona kabisa mtu mara 4 hapa anabebwa. Tunacheza Simba karibuni ya 7 hii. Yanga anabebwa. Tunapata magoli hawataki. Yanga inakuwa offside wanafunga anasema goli. Na pia vile vile tunawaomba viongozi wetu wa Simba Sports Club, bodi ya wakurugenzi, ili walichukulia hatua, kwa sababu tayari kamati ya masaa 72 yenyewe imesema kwamba linesman 1 anafungiwa kwa sababu ya kulikataa goli halali la Simba Sports Club. Ushahidi. Tukate rufaa kwenda FIFA tukaamue. Elali sikapata ushindi kutoka FIFA. Tupeleke malalamiko hayo. Kwa maana point alizopewa Yanga si za halali za mchezo ule. Sawa, Yanga amefungwa mchezo ule. Kama wao hawawezi kutoa point zetu, kutoa point zetu TFF, tusonge mbele. CAF twende FIFA tukaone maamuzi. Hata ligi ikiisha tusimama kwanza, tusubiri maamuzi ya huko. Si tayari ushahidi upo? Wamesema wanamfungia mshika kibendera namba 1 kwa sababu ya kulikata goli halali la Simba Sports Club. Ushahidi tayari, tupeleke ushahidi huo, afu tusubiri maamuzi ya FIFA.
Asanteni sana.